E bwana, picha linaanzia hapa, ni utamu wa Jua Kali, tamu linakuwa zaidi. Jua Kali imekuwa tamu kinoma noma katika tamthilia yako pendwa kabisa ambayo umekuwa ukifuatilia. E bwana, mambo ni mengi kinoma noma. Picha linaanzia hapa kwake Patrick Regina ukimhusisha na kijana mdogo anaitwa Enzo, baada ya jana kuweza kula kipigo kutokea kwake bwana Mr Patrick. Aliweza kuonekana akidai akionekana bana akitoka dinner night fulani hivi na kijana ambaye anaitwa Enzo, hapo ukawa utata zaidi. Sababu bwana, picha nalemishia kwake Idi na pamoja na Peter. Peter bana ni anapita ya bana, tunasema kijana kwa lugha ya vijana tunasema bana anapiga demo wa rafiki yake au sio, lakini Idi bado hajasanuka, hajajua kabisa nini ambacho kinaendelea, lakini sisi tunafahamu nini ambacho kinaweza kuendelea baina yao au sio bana. Bwana tuweze kumsanua Idi, bwana unapigiwa rafiki yako jana ameweza kumsanua bwana, nini ambacho kipo katikati hapa tuambie. Nimesikia kwamba unafahamu mke wangu yuko wapi au unaweza nikampata wapi au sio bana. Utata ka mkubwa zaidi, hajaweza nini, hajaweza kujua ambako aliko Sofia. By the way, Sofia yuko kwa Idi, yuko kwa Peter, lakini amejificha chini ya uvungu pale, kama utaweza kushuhudia vizuri picha lilivyokuwepo. So kijana Peter anakataa kabisa, anasema mimi sifahamu chochote kile bana kinachoendelea. So bana, lakini picha linamia tena kwa Diba na Ana, huku picha linakuwa kali zaidi. Ana anarudi nyumbani, anaanza kujibebisha kwa Diba. Diba anasema usinichanganye, usinivuruge. Leo tunaona Ana anajifanya anajiliza kabisa, anajifanya mtu ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Diba, lakini kumbe tunakumbushwa kwamba asubuhi alivyoweza kutoka alivaa nguo zingine na jioni alivyorudi amevaa nguo zingine kabisa, kwamba alikuwa kwenye dina ambayo alikuwa na Davis ambayo alikuwa anatambulishwa huku kwamba ni mtu wa mtu, jambo ambalo Regina kulipenda zaidi. Alivyorudi nyumbani Diba, alivyorudi nyumbani Ana alichombulia ni kipigo tu. So bana.